Leo nataka kuzungumzia juu ya kunakili. Kwanza kabisa inabidi uweke kivuli katika hili jedwali lote, lakini hakikisha kwamba huweki kivuli katika hii miaka hapa juu. Baadaye unakwenda kwenye data, alafu unabonyeza kitufe hapa kwenye kuchambua. Unaweza ukachambua kwa kutumia soko, alafu vile vile ukaongeza uchambuzi wako kwenye box. Baadaye ukasema ukaweka tiki katika hiki kiboksi hapa chini. Ukishamaliza hapa, unaendelea kwenye sehemu nyingine ya kuchuja. Hapa utaona hii mishale imetokea katika hili jedwali lako. Kwa hiyo unachoangalia, unataka uchuje kitu gani? Kwanza unachuja katika soko. Unabonyeza hapa ili kuondoa hizi ambazo zimejionyesha hizi. Halafu unachagua ni masoko yapi unataka kuzungumzia. Baada ya hapo unabonyeza tiki hapa kwamba umekubaliana napo. Halafu vile vile unakuja hapa tena kwenye box, unaangalia ni box ngapi unazotaka kuzishughulikia. Kwa hiyo unaondoa hizi ambazo huzihitaji na unaweka tiki kwenye hizi ambazo unazitaka. Baadaye unaweka alama ya tiki hapa. Baada ya hapo unakuja kwenye sehemu hii hapa ya kutafuta majumuisho. Naona hapa imekataa kidogo. Hapo kwenye majumuisho unasema nataka kujumuisha kwenye soko. Kwa hiyo unaonyesha kwenye soko hapa, alafu unaweka tiki kwenye hizi zote viboksi hivi hapa. Uhakikishe kwamba viboksi vyote vyenye namba umeweka tiki. Kama hivi ninavyofanya sasa. Baada ya hapo ukishamaliza hapa, kuweka tiki viboksi vyote hivi, hakikisha viboksi vyote vina tiki. Baada ya hapo unasema unaweka alama ya tiki hapa. Kwa sasa umeshaona kwamba tumeshaweza kupata majumuisho ya England na majumuisho ya Ireland. Na hapa mwisho chini tumepata majumuisho ya yote maboksi. Kwa hiyo huu ndio utaratibu unaweza kutumia katika kuchambua huu mchanganuo. Asante.